Bidada anateseka sana na maisha kiasi cha kwamba anaingia kwenye uhusiano ambao hupendi kabisa na mwanaume ambaye amemzidi umri ili tu apate hela za kuangalia wadogo zake. Uhusiano huu unampeleka pabaya sana. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kuonyesha mabinti wawili Buchi na Ezine wakiwa wanafanya mazoezi ya kuimba ndani kwao, na hizi kelele zao zinamwamsha dada yao ambaye anaitwa Ada. Ada anafokea. Dada anasema amechoka sana na kazi, ila wao murumi wanapiga kelele tu. Buchi pamoja na Ezine wakamwomba msamaha Ada, kisha Ezine akamwambia Ada kuna hela kwa ajili ya prom inawabidi wapatie. Ada akakubali. Buchi na yeye akamwambia Ada na yeye anahitaji hela kwa ajili ya material practical. Ada akamwelewa Buchi na kawaidi wiki hii aisha atapatia hiyo hela. Buchi na Ezine wakamwelea dada yao, kisha Ada akalala. Mabinti hao wakaendelea kupiga kelele na Ada akaamka na kuendelea kuwafokea. Siku iliyofuatia asubuhi, tunamwona mwamba ambaye anaitwa Norbert akiwa anataka kutoka aelekee kazini kwake, ila mfanyakazi wao ambaye anaitwa anamwambia baba yake alisema leo asiondoke kabla hajazungumza naye, hivyo anamsihi Norbert asiondoke kabla hajazungumza na baba yake, ila Norbert hakumwelewa Aleza. Yeye akalipuuza hili na kumwambia Aleza baba yake akimuulizia basi amwambie tayari ameshaondoka, kisha yeye akasepa zake. Na baada ya muda babake na Norbert ambaye ndio Chief Alhaji anaonekana ameshaamka, na hapa ndio anatoka ili apate breakfast. Chief Alhaji anamwambia Aleza amwite Norbert ili azungumze naye. Aleza anasema Norbert ameshaondoka. Chief akamuuliza Aleza kama kumwambia Norbert anamhitaji ili azungumze naye. Aleza anasema alimwambia kila kitu, ila mjomba alimpuuza, kisha yeye akasepa zake. Chief akashangaa sana. Hivyo hii inaashiria Chief na mtoto wake wao hawapatani kabisa, na huko mbeleni tutatambua sababu. Baadaye jioni, Ada anaonekana ndio ametoka kazini. Hapa anamkuta Minister of Enjoyment akiwa anapata chakula, huku Buchi yeye akinafanya homework yake. Ezine anasema yeye akimaliza kula atafanya hiyo homework. Ada akamwelewa Ezine. Hapa Buchi akasema alifanya test ya hesabu na amepata 19 kati ya 20. Ada akamsifia sana Buchi na akamuuliza Ezine amepata ngapi. Buchi akasema Ezine amepata 10 kati ya 20. Ada akamind sana, kisha akamnyang'anya chakula Ezine na akamwambia afanye homework kwanza, na akimaliza ndio atakula. Na muda huu huu Wamba kanabishana, Buchi anapatwa na athma. Wajomba chap kwa haraka wakampatia dawa yake, na baada muda Buchi akarudi kwenye hali yake. Hivyo hii pia inaashiria Buchi anasumbuliwa na athma. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Buchi anaonekana anamsubiria Ezine, na Ezine anakuja hapa huku akiwa na mfuko. Buchi anamuuliza Ezine amebeba nini kwenye mfuko, ila Ezine anakataa kumwambia. Buchi akamwambia ile swala anataka kumwambia Ada. Ezine anamtuliza Buchi na anamwambia endapo akimwambia basi asimwambie Ada. Buchi akakubali. Mabinti hao wanaonekana wameshaanza safari ya kurudi nyumbani kwao, na baadaye wajomba akiwapo nyumbani kwao, Minister of Enjoyment Ezine anasema hajashiba. Ada akampatia chakula chake na akasema yeye ameshashiba. Buchi akamaindi sana, ila Ada akamtuliza Buchi, kisha yeye akatoka nje. Buchi akamfuata Ezine na kumuuliza ule mzigo uko wapi. Ezine akakataa kumwambia bidada. Hapa Buchi akamaindi na hata akamtishia kwele swala atamwambia Ada, ila ndo hivyo bwana mdogo hakumwambia Ada kabisa. Na baadaye usiku, wakati Buchi pamoja na Ada wakiwa wamelala, Ezine anaamka kwa kunyata ili asishtukiwe. Bwana mdogo akajiandaa na hapa akataka kusepa. Ada pamoja na Buchi wanamkamata. Hapa Ezine akaanza kujitetea, ila Ada kutaka kumwelewa akamzingua sana. Ezine anasema alikwenda kwenye party kwa ajili ya girls tu, ila Ada kumwelewa. Hapa akamuuliza Ezine alimwaga nani. Ezine anashindwa kujitetea. Hapa Ada akawasha moto wawili, kwani anafahamu kabisa kwa Buchi na yeye alikuwa anatambua hili, ila tu hakumwambia. Buchi baada ya kuona ugomvi umekuwa mkubwa sana, bwana mdogo akajifanya kama athma imemshambulia tena. Hivyo Ada akachana na Ezine na kuhangaika na Buchi. Kumbe Buchi amezuga tu na wala hajakumbwa na asma wala nini, yeye anataka kutuliza fujo tu. Siku iliyofuatia Chief Alhaji anaonekana yupo seti kwake, na hapa anamwona Ada. Ada na yeye anamwona Chief. Wajomba wakashangaana kwanza, kisha Chief akamwambia msimamizi wake akamwitia Ada. Mwamba akakubali, na kweli kabisa mjomba akatisha. Chief akamwambia Ada yeye ni mchapakazi sana, na hapa akampatia kibunda kama zawadi ya kumchapakazi. Ada akamshukuru sana Chief. Chief akamwomba Ada leo jioni wakapata dina hotelini, ila Ada akarudisha hela, kisha bidada akasepa zake. Ada yeye acheki na yeyote na wala hatangulizi pesa wala nini. Chief mwenyewe anashangaa kwani binti ni wa kipekee sana. Na baada ya muda wa kurudi nyumbani, Ada anaonekana yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Tina. Hawa pia wanafanya kazi pamoja pale kwa Chief.
Na Ada tayari ameshamaliza kila kitu Tina jua kila kitu ambacho ameambiwa na Chief. Ada anasema hamtaki Chief, ila Tina anamshauri amkubali Chief kwani atambadilishia maisha. Tina anasema hilo zale angelipata yeye basi asingeliacha. Ada yeye hataki kabisa kumsikiliza Tina, anachokisema hamtaki Chief. Huko nyumbani nako Ezine pamoja na Buchi wanaonekana wanagombana. Ezine anamlaumu Buchi kwa yeye ndiye alimwambia dada yake kwa jioni Ezine atatoka na ndio maana alikamatwa, ila Buchi anasema yeye hakufanya hivyo, na hata anamwambia Ezine inambidi amshukuru kwani yeye alijifanya anaumwa ila dada yao amwache. Mabinti hao wakataka kupigana, ila Da anaingia hapa. Buchi na Ezine wakazuga kama walikuwa wanakumbatiana tu, ila kumbe walikuwa wanapigana. Ada akamwambia wabadilishe nguo halafu wafanye homework. Mabinti hawa wakakubali. Kesho yake asubuhi Chief anaonekana anapata breakfast. Norbert na yeye anashuka na kuulizia breakfast. Mwamba na baba yake wakaanza kubishana. Norbert hakutaka kabisa kuendelea na mabishano, hivyo akaamua kusepa zake na kumwacha baba yake akilalamika. Wakina Buchi na wao wanaonekana wapo nyumbani. Ezine anasema gauni la promo la Samata ni zuri sana na ni la gharama kinoma. Buchi anasema wao hawezi kununua hizo nguo kwani hiyo hela ni nyingi kinoma. Hapa pia Buchi anagundua dada yao kama yuko sawa hivi, hivyo akamwamsha. Wajomba wakamwita sana, ndipo Ada akashtuka ikiashiria alikuwa asikia kitu chochote. Bidada akainuka kisha akasepa zake. Ezine anamuuliza Buchi kama ameshamwambia Ada kwa dawa yake imeisha. Buchi anasema atamwambia baadaye, kwani anafahamu kabisa kwa sasa hivi dada yake hana hela yoyote. Ezine akamwambia Buchi leo shuleni asingesaidiwa na mwenzao basi angekata moto, hivyo anamsihi sana mdogo wake hakikisha anazungumza na dada yao ili ampatie hela kwa ajili ya hiyo dawa. Buchi akamwelewa Ezine. Kesho yake Ada anaonekana yupo kazini kwake na hapa yupo na Tina. Ada anasema anahitaji hela kwa ajili ya wadogo zake. Tina anamuuliza Ada kama hajafikiria kuhusu kitu ambacho aliambiwa na Chief. Ada yeye hataki kumsikia kabisa Chief, na wajomba akiwa bado anazungumza, Chief ndio anaingia. Ada akatoka kibati, bidada hataki kabisa kumuona Chief. Baadaye jioni, Buchi pamoja na Ezine wanaonekana wanaongea, na kama kawaida Minister of Enjoyment Ezine anasema mwanafunzi mwenzao ana iPhone mpya na yeye anatamani apate. Buchi akamwambia Ezine hawahitaji hiyo simu kwa sasa. Ezine yeye hataki kuelewa kabisa, na hata anasema anahitaji kuvaa nguo pamoja na saa za madizaina wakubwa. Buchi yeye anamtazama tu Minister of Enjoyment jinsi anavyota. Muda huu huu madogo hao wakiwa wanazungumza, Ada anaamka, walidhania amelala. Ada akawaita dogo zake na akamwambia wakae jirani naye. Mabinti hawa wakaenda. Ada akamwambia dogo zake aliwapeleka kwenye shule nzuri ili wakapata elimu nzuri na sio kaige maisha wenzao ambao ni matajiri. Bidada anasema yeye hakupata hiyo nafasi ya kupata vitu ambavyo wadogo zake wanavipata, hivyo anawasihi wawe wavumilivu na maisha yatabadilikia. Madogo hawa wakamweleza dada yao. Ezine akamwambia Ada dawa ya Buchi imeisha. Ada akashangaa sana kwani Buchi akumwambia. Buchi akasema alijua dada yake hana hela na akipata atamnunulia. Ada anasema alienda kununua ila amekuta ile dawa imeongezeka bei mara mbili, hivyo akashindwa kununua, ila anaahidi kesho atapata hela alafu ataongezea ili amle dawa Buchi. Mabinti hawa wakamwelewa Ada. Ada anapambana sana kwa ajili ya dogo zake. Siku hii usiku Ada hakulala, inaonekana yupo nje ana mawazo mengi sana. Buchi anatoka na kumuunganisha dada yao, kisha wakaingia ndani ili walale. Kesho yake tena Ada anaonekana yupo kazini kwake, na hapa Tina anagundua Ada anaumwa, hivyo akamwambia akapumzike, ila Ada anasema anahitaji apate hela kwa ajili ya dawa mdogo wake. Tina akamlazimisha sana Ada akapumzike, ila Ada akumsikiliza Tina, na hapa bidada akapata wenge kisha akadondoka chini. Tina anamsaidia Ada, na muda huu huu gari ya chifu ndio inaingia, na chifu alipomwona Ada yupo chini akamwambia watu wamsaidie na wampandishe kwenye gari lake ili ampeleke hospitalini. Wajomba wakafanya hivyo. Wakina Buchi wao wapo nyumbani wanajisomea, na hapo wanagundua dada yao amechelewa kurudi, ila wanajipa moyo kwa maana bado ni kweupe, ila muda unazidi kwenda bila Ada kurudi. Mabinti hao wakapata mashaka zaidi, kisha wakaenda site ambayo dada yao anafanyia kazi, na huku wakakutana na Tina. Tina akamwambia dada yao alizimia, hivyo amepelekwa hospitalini. Mabinti hao wakashangaa sana. Kesho yake wakina Buchi walipotoka shuleni wanamkuta Ada tayari amesharudi. Mabinti hao wakafurahia sana, na hapo inaonekana wanampenda sana dada yao. Ada anasema anaendelea vizuri na ameruhusiwa kurudi nyumbani. Okay, sawa. Kesho yake tena Ada analetewa mazagazaga na dereva wa chief, kwamba anasema ametumwa na chief alete haya mazagazaga. Ada akachukua, bidada akafurahia sana, kisha akaingia ndani na mzigo. Wakina Buchi wenyewe wakashangaa sana, kwa maana hivi ni vitu vigeni kwao. Ada pia amepatiwa kibunda pamoja na ujumbe kutoka kwa chief. Bidada akasoma ujumbe huku akiwa anaonekana ana huzuni kinoma. Kisha hapa akamwambia dogo zake hivi vitu amepatiwa na bosi wake, pia kuna hela ambazo amepatiwa. Hivyo hapa akapatia dogo zake hela kwa ajili ya vitu ambavyo walimuomba. Mabinti Hawa wakamshukuru sana dada yao. Siku nyingine tena, Chief amemtuma dereva wake alete mazaga kwa Ada. Ada akayapokea. Bidada ana furaha kinoma. Na siku iliyofuatia Ada akatembelewa na Tina. Muda huu Buchi anamleta mzigo Ada ambayo ametumiwa tena na Chief. Tina mwenyewe anashangaa sana namna rafiki yake anavyoenjoy hela za Chief. Ada anamwambia Tina bosi wao amemwambia asende kazini mpaka awe sawa, na kitu cha kushangaza kila siku hela yake inaingia na bili zote za hospitalini Chief aliziclear. Tina anashangaa sana na anasema Chief ni mtu mwema kinoma. Ada anachokisema yeye hampendi Chief na wala hana hisia zote na Chief. Tina anamshauri rafiki yake amkubali Chief, kwani ndio fursa ya kukimbia maskini, ila Ada hataki kabisa kumwelewa Tina. Siku hii usiku wajomba wanaonekana wanapiga pilau. Minister of Enjoyment anasema anatamani awe anakula hivi kila siku. Bwana mdogo anazungumza huku akanafuta mdomo na tishu. Buchi yeye anamgilizia tu, alafu akamwambia dada yake atamshukuru bosi wake kwa niaba yao. Ezine akamshauri dada yao endapo Chief akimtaka basi asimkatae. Buchi yeye anamshangaa Ezine kwa anamuuza dada yake kwa ajili ya chakula tu. Okay, sawa. Siku nyingine tena Minister of Enjoyment anamwambia Buchi ukifika muda wa kuolewa hakikisha anaoana na mwanaume mwenye hela, kwa sababu yeye na mume wake hawatoweza kumsaidia. Ezine anasema inawabidi apate mtu mwenye hela kama dada yao. Ada kumbe alikuwa anasikia hapa, akamwambia huyo si mtu wake bali ni bosi wake. Kisha akamwambia huenda wakamsaidia kazi, kwa maana wanaongea upuuzi tu. Siku iliyofuatia tena Ada anaonekana tayari ameshajiandaa ili aende kazini. Bidada anasema wiki moja tayari imeshaisha, hivyo inabidi aende kabla nafasi yake haijachukuliwa na mtu mwingine. Kisha yeye akasepa zake. Bidada akaenda kazini, na huku Tina akashangaa sana kumwona rafiki yake amerudi wakati alipatiwa likizo. Muda huu huu msimamizi wa hapa anamfuata Ada na kumwambia bosi wao anamuita kwenye gari. Ada akaenda kishingo pande tu, na huku akamshukuru sana Chief kwa kumsaidia. Chief akamwambia alitakiwa kae nyumbani mpaka awe sawa, ila yeye ameharakisha kurudi kazini. Ada anasema kwa sasa anaendelea vizuri na hata anameza dawa, hivyo anamtoa shaka Chief. Chief akamwelewa Ada kisha akamwomba jioni ya leo wakapata dina kwa pamoja. Ada akataka kugoma, ila Chief akamlazimisha na final Ada akakubali. Na jioni ilipofika, Ada anaonekana anaandaliwa na dogo zake ili akakutana na Chief. Madogo wanampiga makeup kisha wakamchapa wigi na hata akamwambia hilo gauni inambidi abadilishe. Ada yeye anacheka tu, na baada ya kumaliza kujiandaa, Ada anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwa Chief. Na hapa Chief anamwambisha Ada akubali wawe na mahusiano. Ada akasema atalifikiria hilo kisha atampatia majibu. Chief akamwelewa Ada, na baada ya siku kadhaa kupita, Tina anagundua Ada alinunuliwa macho matatu na Chief. Bidada anafurahia sana, ila Ada anasema hana hisia zozote na Chief. Tina akamwambia hisia atazipata huko mbeleni, hivyo afocus na Chief na nafasi asikubali kuipoteza. Ada yeye anachekacheka tu. Siku nyingine tena Ada anaonekana tayari ameshajiandaa ili apeleke chakula kwa Chief, kwa maana Chief alimwambia anaumwa. Wakina Buchi wenyewe wanashangaa kwa dada yao huwa havai hivi. Madogo hao akamteka good luck dada yao, kisha Ada akaondoka na kuacha dogo zake akiwa bado anashangaa kwa maana bidada yuko bomba kinoma. Ada akafika nyumbani kwa Chief huku akiwa na chakula. Chief akafurahia sana kumwona Ada, na hapa akamwambia Ada amlishe. Ada akamlisha Chief na Chief akamsifia sana Ada kwa uwezo wake wa kupika. Mama akamwambia Ada inabidi aache kazi kule site nawe mpishi wake special. Ada akakataa, kwani anajua kabisa kwa Chief ana mpishi, hivyo akikubali mpishi atafukuzwa kazi. Chief akamlazimisha sana Ada na akasema yule mpishi amfukuzi. Ada akakubali. Chief akamwambia akampikia samaki kama kipimo, kama ni kweli anajua kupika au kichakula amekinunua. Ada akakubali, kisha akaendelea kumlisha Chief, na alivyomaliza akaenda jikoni tayari kabisa kwa ajili ya kupika samaki. Mpishi alipomwona Ada akamind sana, kwani anajua kabisa siku za nyingi kibarua chake kitaota nyasi. Ada akamtoa mashaka huyo mpishi na akamwambia hawezi kufukuzwa kazi, ila mpishi hakumuelewa la nini, na hapa akawa anamkosoa sana Ada, ila hili halikumfanya Ada asipike samaki. Bidada akapika samaki, alivyomaliza akampelekea Chief. Chief alivyoonja, mjomba akasifia sana uwezo wa kupika Ada na akamwambia atamwajiri na atampatia hela nyingi sana. Ada akasema anachokihitaji nenda kwenye chuo cha mapishi ili aweze kupika vyakula mbalimbali. Chief akamwelewa Ada na akamwambia yeye atampeleka chuo na hata ada atamlipia. Ada akafurahia sana na hata akamkumbatia Chief ili kumshukuru. Siku iliyofuatia Buchi anamuuliza Ada ni kwa nini siku hizi anaonekana hana furaha. Ada anasema anapitia mengi sana, ila bidada akatoa bahasha alafu akampatia hela Buchi kwa ajili ya kununua material ya project zao za shuleni. Buchi akamshukuru sana Ada. Hapa pia akamuuliza Ada kama ni kweli ana date na bosi wake. Ada akakataa. Buchi akafurahia na akamwambia anamwamini. Kisha baada ya kumaliza kuzungumza, wajomba wakijiandaa ili walale.
Ila hapa Chief anampiga simu Ada, anamwambia kesho anahitaji kumuona. Ada akasema asubuhi ataenda. Buchi yeye anamchora tu Ada. Na kesho asubuhi na mapema kabisa Ada anaonekana tayari ameshamaliza breakfast Chief. Chief akamshukuru sana Ada, kisha akamuuliza tena kuhusu wao kuwa na mahusiano. Mzee anaimba kinoma, na hapa akataka kumchapa busu Ada, ila Ada akamkwepa. Na bidada anasema anawahi site. Chief akamkataza kwenda huko, ila Ada hakumsikiliza. Bidada akasepa zake. Hapa amekimbia kuzungumza na Chief tu na sio kitu kingine. Na baada ya muda Ada anaonekana yupo set kwao. Hapa anazungumza na Tina juu ya kila kitu ambacho kimetokea. Wafanyakazi wenzake na Ada wanapita na kumsalimia Ada. Hapa wanamuita madam. Ada mwenyewe anashangaa. Tina akamwambia kila mtu hapa anafahamu kwa Ada ana uhusiano na Chief na ndio maana wanamuita madam. Ada akashangaa sana. Hivyo Tina anamshauri Ada akubali kuwa na uhusiano na Chief. Ada yeye hataki kuelewa. Na bidada alivyorudi nyumbani, wadogo zake pia wakamshauri Ada akubali kuwa na uhusiano na bosi wake kwa maana amekuwa akisaidia sana. Ada akakubali. Hapa Chief akampiga simu Ada na kumuulizia jibu lake. Buchi na Ezine wakamlazimisha sana Ada akubali, na hapa Ada akakubali kuwa na uhusiano na Chief. Buchi na Ezine wakafurahia sana, kwani wanajua kabisa hela kwao zinaenda kuwa sio tatizo tena. Baada ya siku kadhaa tena kupita, Chief na Ada wanaonekana wanaenjoy. Hapa Norbert anarudi kwani alisafiri. Mjomba anashangaa sana kumkuta baba yake na pisi nyingine, na Mwamba akachoma betri kwa kumwambia Ada baba yake anamchezea tu kama mabinti wengine, kisha akimaliza atamwacha. Mjomba akakichafua sana, kisha yeye akasepa na kumwacha baba yake msala. Chief akamwambia Ada asimsikilize Norbert. Ada yeye hakutaka kuelewa kitu chochote na yeye akasepa zake. Kipindi cha Chief kikaharibika. Bidada akarudi nyumbani. Hapa Chief akamtumia voice note ya kuomba msamaha. Mwamba anajitetea kinoma juu ya kitu ambacho kimetokea. Mjomba anasema ni kweli kabisa kama Norbert alivyosema, yeye alikuwa na pisi nyingine, ila baada ya kukutana na Ada amebadilika kabisa, hivyo yupo na Ada peke yake na wala hana mtu mwingine. Ada akafikiria kinoma, kisha akamwelewa Chief. Na siku iliyofuatia Ada anaonekana yupo nyumbani kwa Chief. Norbert akaenda jikoni kwa ajili ya kuagiza breakfast na huku akamkuta Ada. Mwamba akachoma tena. Mjomba anamsia Ada amchune tu baba yake kisha asepe, kwani asipofanya hivyo siku sio nyingi baba yake atamwacha. Mjomba akampondea sana baba yake, kisha yeye akasepa zake. Wapishi wao wanafurahia tu juu ya kitu ambacho kinaendelea hapa. Ile swala likamuma sana Ada, kisha akaenda kwa Chief na huku akamwambia Chief tayari ameshachoka. Ada anamuuliza Chief ni kwa nini aongee na mtoto wake. Chief akasema hata yeye haelewi, kwani tangia mama yake na Norbert afariki mjomba amekuwa hivyo hivyo. Ada akamwambia Chief afanye juu chini amalize tofauti zake na mtoto wake, kisha bidada akataka kusepa ila Chief akamkataza. Mjomba analalamika sana kuna Ada hajawahi kumbless. Ada akamuuliza Chief kama atamoa. Chief akamwambia ampatie muda kwanza ili afikirie. Ada akashangaa sana, kisha akaaga na kuondoka. Chief ni mzee kinoma, la mjomba analia mapenzi. Siku hii hii anaonekana yupo na Tina. Bidada anamuuliza kila kitu Tina, ila Tina yeye bado anamshawishi Ada asimwache Chief, labda kama ana upendo maskini. Bidada anamwambia Ada ale hela za Chief kisha aendelee na mishemishe zake. Ada anasema yeye hawezi kufanya hivyo. Huku nyumbani nako Buchi na Ezine wanaonekana wanapiga story, na ghafla Buchi akapatwa na athma tena. Ezine akishindwa kuelewa amsaidiaje mdogo wake kwa maana dawa yake imeisha. Ada na Tina na wao wanaingia hapa na wajomba wanakuta hii hali. Ada akampiga simu Chief ili amtumie dereva wake ili akamsaidia mdogo wake wampeleke hospitalini. Chief akakubali, na siku iliyofuatia Ada akaenda kumshukuru Chief, ila mpishi akamwambia Ada Chief hayupo. Bidada anakaza tu, ila muda huu Chief na yeye ndo anatoka. Hivyo Ada akaingia ndani na mpishi akaumbuka. Chief akamkaribisha vizuri Ada, kisha akamuuliza mdogo wake anaendeleaje. Ada anasema anaendelea vizuri na hata ameruhusiwa leo kutoka. Chief akamwelewa, kisha akamwita Aleza na akamwambia amletee pakeji yake. Aleza akaleta. Mjomba amemlipia ada Ada kwa ajili ya kwenda kusomea chuo cha mapishi. Ada akafurahia sana juu ya hili swala. Bidada akarudi nyumbani na kumhadithia Tina. Ada pia anasema mtoto wa Chief anamchukia sana, ila Tina anamwambia Ada achane naye. Ada anasema pia amejaribu kujiforce ili ampende Chief ila anashindwa. Tina yeye anamsisitiza rafiki yake ajilazimishe hivyo hivyo, kwani Chief ana hela. Buchi na Ezine na wao wanaingia hapa. Buchi anaonekana ana hasira kinoma na hataki kabisa kuzungumza na dada yake. Ada mwenyewe anashindwa kuelewa mdogo wake amepatwa na nini. Siku iliyofuatia tena Ada anaonekana anaongea na Norbert, na hapa anamwambia Norbert amheshimu kama yeye Kumheshimu. Bidada anamwambia Norbert yeye hajaenda kwa baba yake ili apate hela, ameenda pale kwa mapenzi tu. Na bidada anamwambia Norbert anafahamu kabisa kwa yeye na baba yake hawapatani, hivyo anamsihi sana Norbert apatane baba yake, kwani siku ambayo baba yake ataondoka basi atalia na kusaga meno, na hapo ndipo atatambua umuhimu baba yake. Kisha bidada baada ya kusema haya, yeye akasipa zake na kumwacha Norbert akiwa anashangaa tu. Buchi na Ezine wao wapo nyumbani. Ezine anamuuliza Buchi ana shida gani, kwa maana siku hizi hataki kabisa kuzungumza na dada yao. Buchi anasema amegundua dada yao anatembea na sugar daddy. Ezine alivyosikia hivi akashangaa sana, na muda huu Ada na yeye ndo anaingia hapa. Madogo hawa wakaanza kumlaumu Ada juu ya hichi kitu ambacho wamekisikia. Ada akawaambia yeye anafanya hivi ili kuwahudumia wao. Bidada anasema tangu wazazi wao wafariki na mali zao kudhulumiwa na ndugu wa baba yao kwa vile wao ni wa kike, basi yeye ndo amekuwa akihangaika kwenye jua na mvua ili hakikishe anaolewa dogo zake, ila wao hawajaliona hilo na badala ya kumshukuru wanamlaumu. Bidada akazungumza kwa uchungu sana. Muda huu huu Buchi akapatwa na athma, hivyo wakamsaidia na alivyotulia madogo hao akaomba msamaha kwa dada yao na pia wakamshukuru sana kwa namna anavyowajali. Ada yeye akawatuliza. Chifu yeye hakukata tamaa ya kumpata Ada, hivyo akaendelea kumpelekea zawadi, ila Ada akawa anazikataa, na bidada akaamua kwenda kwa chifu ili kuweka mambo clear, huku akamwambia chifu yeye ana hisia zote na yeye, hivyo akamsihi chifu waachane. Kisha yeye akaondoka, na alipotoka nje akalia sana, alafu akasipa zake. Tukio hili lote Norbert aliliona. Mjomba hapa akanotice kitu kwa Ada ni binti wa kipekee sana. Bidada akarudi nyumbani na kumwambia dogo zake kwa tayari ameshachana na chief, pia ameacha kazi kule set kwa chief. Madogo hao akamtuliza dada yao. Chifu yeye akaendelea kutuma zawadi, ila Ada yeye akawa anazikataa tu. Norbert akamfuata chief na huko akamwambia ametambua kwa Ada ni mtu wa pekee sana, kwani kuna ushauri ambao alimpatia. Hivyo mwamba anamwomba msamaha baba yake kwa yale yote ambayo yalitokea huko nyuma, na hata kama baba yake asishie hapa, hata kama hana uhusiano wote na Ada amsaidie. Mzee huyu akakubali. Mjomba tayari ameshalipa ada kwa ajili ya Ada kwenda chuo. Okay, sawa. Baada ya miaka 4 kupita, Norbert anakutana na Ada na raundi hii anamkuta Ada akambadilika sana. Mjomba akamwomba Ada wazungumze, huku wakiwa wanapata glasi mbili tatu. Ada akakubali. Norbert akasema atalipa hii bili. Ada akamwambia aondoe shaka, kwani yeye ndiye anamiliki hii sehemu. Norbert akashangaa sana na kumuuliza ilikuwaje. Ada akasema alipomaliza chuo tu akapata kazi katika hoteli kubwa sana, na huko akalipwa hela nyingi kinoma, na pia kuna mashindano ambayo alishiriki na mashindano alishinda, hivyo akapata hela ya kuanzisha hii sehemu. Hapa Norbert akakumbuka kwa baba yake ndiye alimuunganishia Ada sehemu ya kufanya kazi alipomaliza chuo, na Ada hatambui kitu chochote. Mjomba akampongeza Ada, kisha Ada akasema inambidi akamshukuru chief, kwani bila yeye asingefika hapa. Norbert akamwambia Ada chief amesafiri kwa ajili ya matibabu, ila siku sio nyingi atarudi. Ada akampatia pole Norbert. Mwamba anasema baba yake alikuwa anatafuta mtu ambaye anafanana mama yake na ndio maana alimpata Ada. Mjomba anamuuliza Ada kama yupo single. Ada akampatia namba yake na akamwambia akimpigia simu basi hilo swali atapata majibu. Kisha yeye akasepa zake na kumwacha Norbert akiwa anashangaa. Na mzigo ndio ulipoishia hapa. Usimkatie mtu tamaa, kwani hata Simba hakuna ambaye alitambua itafika finali. Hivyo tusherekee pamoja, nguvu moja. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zetu zote punde tu tunapozika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Muona kabisa na nazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.